Mungu. Tunapomjua Mungu, ule mstari unaofuata wa B, ndivyo mema yatakavyokuijia. Kwa hiyo kumbe, tunapokuwa na amani, kuna vitu vizuri ndivyo vinachipuka, tunaviona vinatokea, tunaanza kutembea katika vitu vile. Mtumishi wa Mungu wiki jana alizungumza habari ya maadili, na maadili huwezi ukayapata mahali popote, ni lazima ujifunze, lazima uelewe kwa undani. Huwezi kuwa na maadili, msimamo wa kukutambulisha wewe ni mwanadamu na mawazo yako ni yapi, kama hujafundishwa, kama hujapewa maelekezo. Kwa hiyo kuwa na amani kwenye maisha ya mtu, tunatakiwa kumjua Mungu, na Mungu ndiyo suluhisho la maisha ya viumbe vyote, amani. Bwana asifiwe. Amani inapokosekana, ndipo unaona fujo, ghasia, magomvi, chuki, kutukanana, kuuana, kulogana, kusemana vibaya vinatokea. Hii ni kwa sababu hakuna amani. Mama Kanumbu, uko hapo? Hakuna amani. Kwa hiyo amani ni kitu kinachotuunganisha kuwa watu wenye tabia, wenye maadili mazuri, wenye mwelekeo mzuri. Amani. Mema yanapokuja huwa hakuna muda wa kuhoji yanatoka wapi. Mema yanapochipuka huwa hakuna nafasi ya kutafakari hili limetokea nini, ninachofundishwa hapa. Amani. Sasa kuna watu wanakuwa na amani ya kushtua, wanalazimika kuwa na amani ya kushtua wakati sio amani ya kweli. Hebu angalia neno hili katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 27. Kuna watu wanaogopa, kuna watu hawafanyi kama vile Mungu anavyoeleza, ila wanafanya kwa kuogopa, wanafanya kwa maelekezo fulani ili waweze kumpendeza huyo ambaye yuko mbele yake. Naomba usome fungu hilo. Hayupo msomaji?
Amani nawaachieni,
Yesu akasema, mimi ninawaachia amani duniani, ninakwenda mbinguni, lakini naacha usalama, ninaacha utulivu, ninaacha suluhu duniani.
amani yangu nawapa.
Amani yangu nawapa.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ninavyowapa hii amani mimi mwenyewe Bwana Yesu, si kama wale watu walioko duniani watakavyoanza kutoa amani. Hapana, mimi amani yangu nawachieni, ninawapa. Ni amani yenye utulivu, ni amani yenye suluhu.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Acheni kufadhaika
msiwe na woga.
wala msiogope.
Utoavyo wala msiwe na woga.
Umemaliza hapo hapo. Bwana asifiwe. Yesu anazungumza ya kwamba nayo amani anatuachia sisi wateule wake tuliomwamini na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anamimina amani kwenye maisha yetu, anamimina amani kwenye mioyo yetu. Anasema, ninavyotoa mimi amani yangu ni tofauti na watu wengine wanavyoitoa amani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kuishi kwa utulivu, ni kuishi kwa kumtegemea Mungu, ni kumwamini Mungu. Wale wote wanaomwamini Yesu wanakuwa na amani inayotosha, wanakuwa na amani inayowatosha. Hawatakiwi kuwa na wasiwasi, hawatakiwi kufadhaika, maana